Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa, Michezo na mbunge wa jimbo la Babati Mjini Paulina Gekul amekabidhi mashine ya kutolea nakala kwa shule tano za halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara.
Binafsi sikutamani nifanye kazi hii mimi mwenyewe, nilitamani afanye yeye, kwa sababu alinisukuma akaniambia, mbunge wangu pambana, na yeye pia amejitahidi, ametusaidia sana. Mheshimiwa DC, nimeenda Karesi pale kuna mkono wako, lakini kuna baadhi ya shule zingine pia umesaidia hizo fotokopi, wewe mwenyewe unapambana.
Akikabidhi msaada huo, Mheshimiwa Gekul amesema anafahamu adha wanayopata walimu katika machapisho na kutoa nakala za mitihani, hivyo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ameweza kufanikisha mashine za kutolea nakala zenye thamani ya shilingi milioni 10 na kukabidhi kwa shule tano zilizopo mjini Babati.
Lakini tuanza na hizi chache, naomba nizitaje. Tutakabidhi kwa sekondari ya Sigino, tutakabidhi kwa sekondari ya Nakwa, tutakabidhi kwa sekondari ya Kwang, tutakabidhi kwa shule ya msingi Babati na Oysterbay, watashare pamoja, lakini tutakabidhi kwa shule ya msingi Hangoni, shule ya Himiti na shule zingine. Ninafahamu mna watoto wengi, hiyo kazi tuachieni, mtuombee.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Babati Lazaro Twange ametoa wito kwa mkurugenzi na maafisa elimu kusimamia vifaa hivyo ikiwemo kuboresha miundombinu ya umeme.
Kwa naomba mkurugenzi na afisa elimu simamia hayo vifaa tukitoa leo. Kwanza miundombinu ya kule vinavyokwenda kufungwa, kuwe kuna miundombinu ya kutokuleta madhara kwenye chombo kwa maana ya umeme. Umeme huo unaweza ukaja mkubwa ukaja mdogo. Lakini pia shule sasa tujiandae jamani, sisi tunaopewa hivi vitu kwa maana ya wino na mambo mengine, ili ile tamaa tuliyokuwa nayo ya kupata vitu vizuri kama hivi kweli viende vikatusaidia, si ndio jamani?
Aidha, mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Kwang, Mwalimu Gabriel Martin, amesema kabla ya kupata mashine ya kutolea nakala hizo walikuwa wanapata adha kubwa.
Shule yetu iko pembezoni mwa halmashauri ya mji wa Babati. Kwa hiyo tumekuwa tunapata shida sana kuzalisha mitihani, karatasi za ofisi, kuchapa nyaraka mbalimbali, hata peji mbili unaenda mjini.
Nimekuwa mwalimu mkuu tangu mwaka 2018 katika shule ya msingi ya Ngoni, na baada ya kuingia katika shule ile ni changamoto kubwa niliyoiona ni kuhusu photocopy machine.
Nikiripotia Global Habari kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.